Kwanza niwashukuru walimu pamoja na viongozi wote wa mahali hapa na wazazi kwa kufika pamoja na wanafunzi. Tunajua kabisa ni likizo, lakini tumepata nafasi ya kufika mahala hapa. Kwa hiyo tunawashukuru sana, lakini lengo kuu ni kuadhimisha siku ya mtoto wa Afrika. Kauli mbiu yetu ni kama inavyosema, haki za mtoto, tulipotoka, tulipo na tunakokwenda. Tunaendelea kuhamasisha sisi kama AICT kushirikiana na Right to Play kuhusu haki za mtoto, haswa haswa haki ya elimu. Tunatamani kila mtoto apate elimu, haijalishi ni mlemavu, ana changamoto yoyote. Tunatamani kila mtoto kwenye jamii yetu apate elimu kama wanavyopata watoto wengine. Leo hatusemi tu watoto wa kike, tunatamani kila mtoto apate elimu ambapo ni haki ya msingi ya kila mtu. Niwashukuru wale waliofanya shairi, wameongelea kuhusu ukeketaji, wameongelea kuhusu ndoa za utotoni, wameongelea pia kuhusu mila zile ambazo ni kandamizi katikati ya mashairi na nyimbo. Kwa kweli tunaendelea kujifunza kitu, na nimeshukuru sana wazazi pamoja na baadhi ya kamati ya shule kutuahidi kwamba wataondokana na haya mambo na wanazipinga hizi mambo ambazo zinazuia watoto wa kike kupata elimu au zinazuia pia watoto kwa ujumla kukosa elimu. Kwa mfano ukatili hata wa kipigo, ukatili wa mwili pia unazuia watoto wa kiume. Kuna wengine wanakataa kabisa shule kwa sababu ya kipigo wanavyopigwa kule nyumbani, lakini tunaendelea kuhamasisha na kusisitiza tuwape watoto wetu elimu, watoto wa kike na watoto wa kiume. Tuizingatie hii haki yao ya msingi kabisa, haki ya elimu, kama kauli mbiu yetu inavyosema kwamba haki za mtoto, tulipotoka, tulipo na tuendako.
Na nawapongeza sana walimu kwa sababu tunaona ni namna gani ambapo vijana hawa mnavyowaendeleza. Na siku tu ya leo vile vile mimi nawapongeza Right to Play. Hawa ni wadau wenzetu ambao tunashirikiana nao sisi kama kanisa la AICT ili kuleta ujumbe na kuihamasisha jamii juu ya kutunza kiti cha mtoto wa kike ili aweze kufikia ndoto yake. Nafikiri wameshasema hapa kupitia nyimbo ambazo wamezieleza hapa, kupitia mashairi wameelezea masuala mbalimbali. Tutaona hapa ni juu ya haki za watoto, lakini wameelezea ni namna gani wanaweza kufikia ndoto zao. Lakini hata sisi tukiwa wazazi na watu wengine tunataka watoto wetu wawe watu wakubwa sana katika maisha yao, lakini bila kuandaa hayo hayatawezekana, si ndio? Na siku ya leo sisi kama kanisa kwa kushirikiana na hizi shule vile vile na Right to Play, leo ni siku ya maadhimisho ya mtoto wa Afrika ambao tunaongelea haki ya mtoto, tulikotoka, tulipo na tuendako. Kwa hiyo ningeweza tu kuelezea kidogo juu ya haki za mtoto kwamba ni haki zipi ambazo tunazielezea na ambazo kila mmoja anatakiwa afanye. Na watoto hawa walivyokuwa naelezea kupitia maisha hili, kupitia nyimbo, ni juu ya sisi ni kitu gani tunatakiwa kuwafanyia. Wajibu wa kwetu sisi kama walimu, wajibu wa kwetu kama wazazi, wajibu wa kwetu kama walezi ni nini tunatakiwa tukifanye kwa ajili yao ili kusudi waweze kufikia hizo ndoto za maisha yao. Na wakifikia hizo ndoto za maisha yao, na ndivyo ambao taifa letu linaweza kupiga hatua. Na hii inahusiana sana sana ni juu ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto.
Tu mimi naitwa Mwalimu Jacob Peter wa shule ya msingi Nyamiri. Na mimi nilichotoka nacho ni kwamba kulingana na hawa watoto wetu, nyimbo, ngonjera zao zimetufundisha kwamba hata sisi walimu lazima tuwe karibu sana na kuwatetea watoto, tuweze kuwalinda dhidi ya ukatili, ukatili wa aina mbalimbali, ukatili wa kijinsia, ukatili wa kingono, ukatili wa kimwili. Ukatili wa kimwili ni pamoja na mpango sasa uliopo wa ukeketaji ambao kwa mwaka huu tunaamini kwamba utakuwepo. Kwa hiyo sisi kama walimu tutaendelea kutoa elimu kwa wanafunzi, kwa wale watakaoelewa na ambao Mungu atawabariki waelewe somo hili, basi waweze kupona kwa swala zima la ukeketaji. Mimi ninachoona ambacho serikali inaweza ikatusaidia iweze kutupiga tafu kwenye swala zima la kulinda mtoto, hususan mtoto wa kike, kwa sababu inapofika mahali Tunaokoa watoto, tunawapeleka katika nyumba salama. Inafika mahali hata sisi walimu tunakuwa katika nyakati ngumu. Wanatulaumu wazazi kwamba kwa nini tunafundisha watoto wasikeketwe, lakini sisi wajibu wetu ni kufundisha na wajibu wetu ni kuelimisha watoto, jamii na jamii kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Winifrida Msamara, ni mwanafunzi kutoka shule ya msingi Nyamiti. Kutokana na bonanza ya siku ya leo, nimeelewa namna ya kujihusisha na vitendo hatarishi katika mazingira, ubakaji, ukeketaji na ndoa za utotoni. Kuhusiana na ukeketaji, kwa ukeketaji una madhara kwa mtoto wa kike, mfano pale anapojifungua au ukeketaji unaweza kumsababishia kifo.